Wangu mimi bila Yesu ni bure. Neema yake yanitosha, yanitosha, yanitosha. Upendo wake kwangu hauna kipimo. Maisha yangu mimi bila Yesu ni bure. Wokovu wangu mimi bila Yesu ni bure. Neema yake yanitosha, yanitosha, yanitosha. Upendo wake kwangu hauna kipimo.
Nilikotoka ni mbali sana, nilikotoka ni mbali ndugu yangu. Nimepitia mambo mengi, nimepitia shida nyingi, lakini Yesu aliniokoa. Ninapotafakari makuu na maajabu anayonitendea, yako mengi, yako mengi sana. Ameniokoa Yesu, amenitoa mbali, nilikuwa mbali na uso wake, lakini kwa upendo wake alinichukua Yesu, alinichagua katika watu wengine. Nilikuwa mbali sana, nilikuwa mbali sana. Yesu aliniokoa, alinitoa mbali. Nilisumbuliwa na magonjwa mengi mimi, nilisumbuliwa na shida mbalimbali, mateso mengi niliyoyapitia, magonjwa mengi niliyoyapitia, lakini Yesu aliniokoa. Hakika maisha ndugu yangu bila Yesu ni bure.
Maisha yangu mimi bila Yesu ni bure.
Maisha, maisha,
Wokovu wangu mimi bila Yesu ni bure.
neema yake yatosha, yatosha, upendo wake kwangu
Neema yake yanitosha, yanitosha, yanitosha. Upendo wake kwangu hauna kipimo.
Maisha, maisha ndugu yangu we,
Maisha yangu mimi bila Yesu ni bure.
bila Yesu we,
Wokovu wangu mimi bila Yesu ni bure.
neema yake yatosha,
Neema yake yanitosha, yanitosha, yanitosha.
upendo wake kwangu.
Upendo wake kwangu hauna kipimo.
Ndugu yangu unayesikia, kumbuka Ayubu alipitia mambo mengi. Ayubu alijaribiwa, alijaribiwa, wanawake waliteketea, mali zake ziliteketea, lakini Ayubu hakuvunjika moyo, alimtegemea Mungu, alimtegemea Mungu. Jaribu ni kipimo cha imani yako. Jaribu ni kipimo cha imani yako. Shida zinazo kupitia ndugu yangu, umesumbuliwa na magonjwa miaka nenda rudi, usivunjike moyo. Ni kitu gani kinachoweza kukutenga na Mungu? Ni shida au matatizo? Hayo ni maneno aliyoyaongea Paulo. Hakuna chochote kiwezacho kututenga na Mungu. Umtegemee Yesu, yeye atakushindia. Unasumbuliwa na utasa, ndugu yangu, unasumbuliwa na magonjwa.